Shemeji, kuna vitu unavyofanya ambavyo sio sahihi kabisa.
Vipi tena?
Sasa sijajua kama unafanya kutokana na uwezo ambao ulikuwa nao au unafanya kwa sababu ipi, yani hapo ndo nashindwa kuelewa.
Kipi?
Siki unakuja na binti mdogo kama yule unaongea maneno kama yale. Hivi jamii iliyotuzunguka hapa, majirani hapa, watatuonaje sisi?
Hiki huyu mpenzi wangu mpya. Gari bovu huvutwa na gari zima baba.
Shemeji, wewe unafahamu jinsi ulivyo. Unajijua wewe upo katika mazingira gani. Mbona kupoteza tu maisha ya watoto hawa?
Madawa si yapo.
Madawa nini sasa? Madawa kitu gani? Ah, wote wanatakiwa wajue, kama wajui.
Siko chini ya himaya yangu.
Ana familia yake yule. Ana majukumu yake yule. Lakini kile unachokifanya shemeji sio ungwana.
Sasa shemeji, sikiliza nikwambie. Hapa unakaa kwa ridhaa ya marehemu mke wangu. Sasa wewe ukiona kama unashindwa kukaa na kufuata sheria zangu mimi, nenda kijijini, kaanzishe familia yako, wafuate taratibu zako, lakini sio hapa. Hapa ni kwangu. Kama unataka kufuata masharti yangu utaishi hapa. Kama hutaki, tafadhali njia nyeupe.
Kaka, huyu ndo mpenzi wangu. Baby, huyu ndo kakangu ambaye anaishi naye hapa nyumbani. Anaitwa mzee wa kujilimbwasa.
Namfahamu huyu. Kuna sehemu tuisha kukutana.
Tulia kama ulivyo, tulia.
Kwani nimefanya kosa gani?
Hujui kosa lako, nigee mali zangu.
Mali zipi?
Nigee mali zangu mzee, nitakuchangamsha. Nigee mali zangu, nitaondoka na kichwa hiko.
Kivipi?
Changamka, nigee mali zangu. Vipi mjomba? Toa, toa mwenyewe, toa mali zangu. Sebenza, sebenza, toa mali. Hauna kingine huko?
Sina.
Kweli?
Kweli kabisa.
Hebu nione
Na hizi ni funguo za gari.
hizo funguo za gari eh.
Funguo za gari tu.
Afu sikiliza mzee, haya maeneo ya watu sio unapita pita kishamba tu, nitaondoka na kichwa hiko. Ah, okay poa, twende chini hapo, twende chini.
Kwani kuna nini hapa?
Nini hujui? Piga goti. Piga goti. Kutana sura kama hii kwanza kukuacha kama hivyo unatakiwa ushukuru Mungu. Hapo unatakiwa ufumbe macho. Fumba macho. Au sio? Sasa hapo unatakiwa uimbe wakujilimbwa sa, wakujilimbwa sa, wakujilimbwa sa, imba wakujilimbwa sa, wakujilimbwa.
Wakujilimbwa sa, wakujilimbwa sa, wakujilimbwa sa.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Wakujilimbwa sa, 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 wakujilimbwa sa.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Wakujilimbwa.
Limbwa sa, wakujilimbwa sa, wakujilimbwa sa, wakujilimbwa sa, wakujilimbwa sa. Lakini yale shemeji tufanye yamepita. Sasa hizi tutategemea kuunga undugu kwa ajili ya dada yako ametukutanisha. Na nategemea baada ya muda usitembee tena na hicho kipanga, unatisha watu. Haistahili kwa shemeji. Kwa sababu mimi nataka kuwabadilisha kabisa.
Kwa hiyo unataka mke au unataka kunibadilisha mimi?
Kaka, hem kwanza subiri. Huyu ni mpenzi wangu kumbuka. Alafu pia ni mgeni. Kaka, jifunze kuheshimu wageni.
Kwa hiyo unataka kuniambia mwamu unataka kuvunja kibanda hiki nini upige hata rosheni mbili hapo?
Hayo utakubaliana na dada yako.
Au sio? Ah, baridi. Oa sisteri.
Oya.
Huyu ndo anafaa kuwa mwamu sasa. Unatakiwa una watu wa heshima, watu wenye hela zao ndio unatakiwa uwe nao wewe.
Kaka, umeelewa? Kwa yale mambo yako yale sitaki tena uyafanye.
Ah, kama vipengele vinazingatiwa baridi, mimi naacha kwa sababu mwenyewe unajua nasebenza kutokana na maisha yetu tunayoishi hapa maskani.
Nakubali.
Haya, asante bwana shemeji. Si tunatoka. Ngoja nikuachie hela ya vocha hapo. Simu yenyewe sikuoni nayo hapo. Sasa sijui utanunua.
Ah, si unajua tena maisha yetu mwamu.
Wewe utanunua vocha hii? Haina shida bwana shemeji.
Mwekundu.
Fresh mwamu, asante bwana.
Asante.
Karibu tena sasa. Na kesho uje kama mazingira yenyewe ndo ya kupata pata midusko.
Asante, asante.
Kesho uje mwamu, karibu sana bwana. Du, kweli rafiki yangu bwana, dada yangu anafaidi hapo. Sio poa yani. Salamu tu kanikinda 10,000. Ah, nenda kuishi na wanangu ina sebenza nini ngada kama kawaida. Leo bosi mimi leo. Leo bosi mimi maskani. Wewe hatari.
Kama ndio mpenzi wangu nilivyokuambia, hapa nyumbani kwangu naishi na shemeji yangu. Huyu ni ndugu wa marehemu mke wangu, lakini mpaka leo tuko pamoja hapa. Karibu sana.
Asante.
Bwana shemeji, naomba nikufahamishe huyu dada naye anakuja kuishi pamoja na sisi hapa.
Naam.
Huyu aje kusaidia kupika, umepika kwa muda mrefu. Na huyu kwenye kupika alhamdulillah kiasi chake anajitahidi. Utaona tu mapishi yake. Karibu sana.
Asante mpenzi wangu.
Mimi niseme asante. Asante kwa kunitambulisha. Mimi binafsi naitwa Chanda. Sijui mwenzangu naitwa nani.
Mimi naitwa Nudi.
Una jina zuri.
Kama mwenyewe nani wanamiliki.
Nodi. Karibu sana nyumbani.
Karibu mpenzi wangu.
Sawa.
Kuanzia leo tunaishi wote hapa. Sawa?
Shemeji. Mimi nikupe hongera.
Asante sana.
Bila shaka nahisi ataishi kama alivyokuwa anaishi.
Wala haina shaka kabisa. Mimi kwenye mapenzi sinajua bwana. Wala haiwezi kuleta tabu kabisa.
Niambie mpenzi wangu.
Safi vipi?
Safi, uko poa?
Nashukuru labda wewe.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli.
Naona leo umedamshi mtoto wa kike.
Hey, kuna mshi kawaida yangu kama unavyoniona kila siku sijai kufeli.
Ana vinywele vya pinki pinki nini?
Umeanza.
Ehe. Ulinicheki unasemaje?
We naye unataka nikwambie haraka haraka hiyo vipi?
Sasa lazima nijue wewe umenipigia tuonane, ndio hivi tumeonana.
Kwanza fumba macho peke.
Hicho kitu uweze mpaka nifumbe macho ndio unipe.
Ndio, sasa kama nataka nikupe zawadi.
Wewe nipe tu mpaka nifumbe macho.
Fumba macho ndo zawadi inaonekana vizuri.
Ah, haina jeshi. Basi nageukia huko.
Kwa hiyo kitu yenyewe ndio hiko.
Ndio hicho.
Kwa hiyo bila kufumba macho hauwezi.
Kwa sababu naona aibu. Alafu leo kakaangu hayupo nyumbani.
We. Kwa hiyo unaniambia
Uje.
tuje kujilimbwasa.
Sasa kama kawaida yetu.
Kwa hiyo ile leo mambo ya ndunda kujilimbwasa.
Sasa
Poa, haina shida hiyo.
afu gari unavyofurahia.
Sasa mambo ya kujilimbwasa ni nune. Ushaambiwa mambo ya kujilimbwasa?
Unapenda mwenyewe.
Ah! Wewe mwenyewe unapenda ndio maana ukanipigia simu, njoo tuje kujilimbwasa kaka hayupo.
Ah, basi twende.
Ah, mimi ngoja niende hivi, kuna harakati naenda kuifanya. Tupate mtonyo tuje kujilimbwasa vizuri, au sio?
Bwana ushaanza.
Kweli. Sasa wewe fika yako bila mtonyo tuje kujilimbwasa vipi?
Sasa wala uko usije.
Ah, nisije mambo ya kujilimbwasa.
Tunaachana.
Ah, we, yaani mambo ya kujilimbwasa lazima nije.
Haya basi fanya wai.
Poa poa, haina shida.
Ah, mwanetu.
Ah, niambie kama kawaida.
Mwanetu. Mwanetu. Karibu mwanangu.
Mama ile kuangalia watoto wazuri tu Facebook, au sio?
Ah. Sinajuaga mwanangu, hatufeliki kwenye mambo kama haya. Sema nini mwanangu? Kuna mtoto nilikuwa namsubiri hapa yani kanichomesha mahindi yani mpaka saa hizi hajatoka.
Au sio? Yaani unamsubiri mtoto kwenye simu unaangalia watoto wakali Facebook nini?
Ah. Mwenye si unajua wazee wa kujilimbwasa lazima tupite kote mwanangu.
Ah, kweli.
We chafu yangu sikupingi.
Nani huyo?
Mtoto nurudi, mimi si kupanga mazingira ndo ndani naishi pale, japokuwa kakake mwenye hapendi. Kakake nyelo mbaya. Lakini mimi naishi kisela.
Ah, nikwambie kitu kimoja mwanangu. Kuna mtoto usikanivutia nyuzi mwanangu. Huu kunivutia nyuzi nikatimba, kutimba. Ehe, unasemaje? Oh, mimi nakwambia siku nyingi mimi kaka leo hayupo, njoo nyumbani.
Mtoto mwenye nani kwanza?
Anaitwa Nudi.
Ah.
Yeah, mwanangu Nudi kanivutia nyuzi yeye mwenyewe leo.
Kwa mwanangu wewe niamini mimi, si ndio? Eh?
Kuamini vipi?
Nimekupanga mara ngapi hadi picha hizi hapa nakuoneshea huyu mtoto mwanangu nisha forget mimi kwake. Sisemi mimi mwendo wa mateka. Mama Tizo anamjua yule mtoto. Kwa hiyo wewe hapo umeenda kutia nyambu na wewe unamtaka shemeji yako, si ndio?
Ah, yeye mwenyewe kataka, mimi nifanyaje? Mimi naenda kumpiga kono bao simosi. Maisha yaende. Mambo ya kujilimbwasa, mtu anakataa mambo ya kujilimbwasa. Lazima kajilimbwase. Mtoto wewe mwenyewe unamjua yule mtoto. Yupo vizuri.
Atabilivu vipi kwako? Atabilivu vipi kwako? Wewe tambua unaambiwa wanawake tuishi nao kwa akili, afu wewe nao unaishi nao kiivo mwanangu. Nishakwambia wewe shemeji yako mwanangu. Hata kama tunashia mademu lakini kwa demu ule mwanangu tutatoana roho. Mimi ndo ninavyokupanga mwanangu.
Mwanangu unitoe roho vipi kisa Nudi? Wewe vipi wewe? Wewe mademu wakali wewe wangapi ushapita nao?
Atizo ule mtoto hadi kwa mama Tizo anamjua mama Tizo.
Ah, wewe akijua mama Tizo nani bwana wewe? Wewe vipi? Wewe kama umechunwa sisi tunakula. Kama wewe umetoa vyako alafu hujapata kitu, mimi ndo nalipa deni yako. Kwa hiyo wewe kausha mwanangu, kausha kama
Oa sikia mwanangu. Wewe unajuaje kama mimi yani mimi eti mimi ni chunu afu wewe unaenda kulipa fadhila zangu? Wewe kama nani? Japokuwa hata kama ni mwanangu wewe mimi nakukataa. Yule demu mimi nakukataa, mimi siwezi nikamkosa demu kama yule. Afu mchukue wewe mwanangu kweli?
sasa mwenzio saa 10 naenda kujilimbwasa. Sasa nifanyaje hapo? Ndo saa 10 wewe hapo.
Maswala ya kipumbavu mimi sihitaji hapa maskani. Nakuomba tembea.
Nitembee vipi mwanangu?
Tembea mwanangu.
Eh? Oa.
Afadhali nilivyokuona blaza yani. Ah, naona kama zali kukutana.
Ah, kama zali au sio?
Unajua leo mtoto Sakala alitokea maskani pale.
Baridi nipangilie ndombolo, sasa sema nini? Tula kwanza nikupangilie mambo. Ukitaka kuongea na mimi ongea na mimi kwa pointi. Alafu usiongee na mimi mazingira ambayo unajua mimi utanifanya mimi nipate ghadhabu, naweza nikakuharibia muda wowote mwenyewe unajua.
Blaza nisikilize kwanza, labda naweza nikakuepusha mtu mwenye mzee wa matukio wewe.
Au sio?
Wewe nisikilize kwa mimi nataka niongee nini.
Baridi mimi nakusikiliza.
Umeona katika moja na mbili tumepiga piga story akanidokozea. Si umenielewa kuwa mazingira anatoka na dada yako ila wewe hujui.
Yeah. Yaani Sakala anatoka na dangu mimi.
Ingekuwa fresh anamtunuku Sakala. Sakala na mchezo mbaya.
Nudi, wewe ni msichana mrembo sana.
Ah, asante.
Hapo hapo.
Sister yako ulivyomwaga tu pale, kampigia simu Sakala. Yaani kamvutia waya Sakala.
Haina shida.
Mwekundu.